Ilishawahi kutokea pressure yote ile kubwa ukaona hiki kitu ukifanye katika this scale ya kuweza kuita na vijana wengine?
Yeah. So mimi ni mtu ambaye nilishawahi kupata changamoto sana na kitu inaitwa anxiety, which is like wasiwasi inayopitiliza. So nilikuwa like shuleni, nilivyokuwa shuleni like in the past few years, nikipata kitu inaitwa panic attack, where out of nowhere it's like an attack, yani unaanza kupata tu wasiwasi. Like unaweza kuhisi yani unakufa, like I can't breathe, yani kama kuna matofali yani yamekaa hapa, like, and there's nothing I can do about it. So nilikuwa sielewi what's going on with my body. It happened at school, wakaita wazazi wangu, wakaja, nikapelekwa hospitali. Yani mashine kama zote niliwekwa ndani, sijui MRI, sijui ECG, sijui nini, wanacheki hana kitu. Eventually nikamwona a neurologist ambaye alishauri kitu. He said, "Maybe you should see a therapist, maybe it's not physical," kwa sababu watu waga hawajui kwamba kuna physical health, kuna afya ya mwilini, lakini pia kuna afya ya in your mind, the mental health. So namshukuru Mungu, after I was able to realize that, now nimeweza kuimanage. Like sasa hivi I don't even remember the last time nimepata an anxiety attack. Lakini nawaza yani kuna vijana wengi kama mimi, sio tu anxiety, lakini labda anapitia depression, labda anapitia like msongo wa mawazo, a lot of stress, na wanapata haya matatizo lakini hawajui wanaenda wapi, how to handle it.
How to handle.
So inaenda ku affect their everyday lives when they can't go to school, someone is depressed, mpaka unakuta even on the news, I think kuna mwanafunzi wa UDOM, they just committed suicide, and those are mental health issues.
Yeah, amejirusha. Yeah.
Angepata tu nafasi ya mtu kumsikiliza, mtu kumpa msaada, they wouldn't have reached that place. Kwa hiyo nikaona nianzilishe program wapi vijana tunaweza kukutana and to just talk about these. And kwenye hizi program ambayo nazifanyaga, nimepartner na organization inaitwa Mental Health Tanzania.
Okay.
Wanawapa kila mtu ambaye anakuja free therapy, yani for free, kuweza kuongea na mtu ukitoka pale na unaona labda, "Maybe I should talk to someone, I should see someone," and they can have those sessions for free and yeah.
So basically ni conversation ndio inayoweza
Mimi.
Yeah.
kusaidia zaidi. Not pills, no nothing.
Yo, yeah, I mean, kuna watu wanaweza kufikia hali where they're prescribed medication. I'm not an expert, lakini nimeshaongea na wanasaikolojia wengi na wanasema kwamba they don't advise to use the pills. Kwa
Okay.
Oh.
sababu ukigundua the whatever it is, the source of the problem, you can, with the right therapy, ukiongea na mwanasaikolojia, if you learn the coping mechanisms, like mimi kama my anxiety, sijawahi kuchukua pills, I barely did therapy, nilivyoelewa tu what that situation was, ni jinsi ya kupumua, how to breathe, breathing techniques, how to calm myself, ndo nikaweza. So for some people it's just a matter of wakishagundua and identify the problem, then they can even help themselves just by doing the research, talking to someone, yeah.
The Switch.